Tunakwenda pamoja? Unanielewa ninachozungumza? Wakaanza kumshambulia Musa. Wewe mzee vipi wewe? Kwa nini unataka kuangamia hapa? Tena wakafika mahali wakadiriki wakasema, yani wewe kibabu wewe, afadhali ungetuacha kule kule. Pote habari tulikuwa tunateseka, tunakula tunabeba matofali bila ngata, tunateseka, matofali ya moto na vitu kama hivyo, tulikuwa tunakula kwa shida, lakini pote ya mbali tulikuwa kule kuliko kuja kufia hapa na watoto wetu. Si ungetuacha kule kule. Na kuna wakati mwingine wengine wakifika mahali wakiingia kwenye wokovu, wanapokutana na matatizo wanafika mahali wanasema, ayayaya, afadhali nilivyokuwa kule kule. Afadhali nilivyoingia kwenye wokovu kuna mateso na matatizo kweli kweli. Afadhali ningerudi Misri. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Imba. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Imba. Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Tuwe na ushuhuda huo Waluteri, tuwe na ushuhuda huo ya kwamba itokee matatizo, itokee shida, itokee kitu chochote, itokee namna yoyote, yatokee magonjwa, itokee kufilisika, itokee kutokuwa na kitu, mimi sirudi, nasonga mbele, nasonga mbele. Lazima watu wawe na imani ya namna hiyo, hata kama unakutana na jambo gumu. Bwana asifiwe. Hata kama unakutana na jambo gumu, hakuna kurudi nyuma. Songa mbele. Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana hajakuacha. Ndipo Musa anamrudia Mungu, anamwambia Mungu, sasa hiki ni kitu gani? Ni nini? Wewe umeniambia. Sasa na wewe Mungu unaona kimbelembele chako hiki. Yaani umejifanya kwamba una uwezo ukanituma. Au unaona sasa hivi? Sasa mbona hatuendi? Nafikiri alifika mara akasema sasa fungua basi mlango hii bahari basi. Fungua basi. Mungu alisikia kilio cha Musa. Nataka nikwambie, Mungu anasikia kilio chako. Mapito unayopita, Mungu anasikia kilio chako na anajibu papo kwa papo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu, akisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Ndipo Mungu anamwambia, una nini mkononi? Mungu leo anakuuliza una nini mkononi? Wengine hata hapa, hata Biblia hii, unaona Biblia ya mzee ilivyochakaa, sio ya nani? Ilivyochakaa inasomwa, ndio maana unaona imechakaa iko hivi. Una nini mkononi? Mungu anamwambia una nini mkononi? Kwa Musa anamwambia nina fimbo. Leo Mungu akikuuliza una nini mkononi? Hata kitabu cha nyimbo huna. Hata Biblia huna. Bahati mbaya siku hizi hata agano jipya walishafuta. Siku hizi ni Biblia. Zamani ilikuwa ni viagano vya kale, viagano vya agano jipya, mtu anabeba kiagano jipya. Hakuna hata Biblia. Wangapi hapa? Hebu tunyoshe, nyoshe Biblia yako, nyoshe Biblia yako. Hivi kweli utashindwa kupigwa kweli? Utashindwa kupigwa kweli? Huna hata Biblia, nyoshe Biblia yako. Utashindwa kupigwa. Haya, shusheni Biblia. Wote ambao hamna Biblia, nyosha mikono. Nyosha mikono. Nyosha mikono tuwasaidie. Hamnyoshi. Siku nikileta Biblia mpya hapa, msianze mikono. Sasa Biblia za mgao hapa. Leo mtanyosha hapo mtashangaa sikio mikono. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nimesema tuzungumze kifamilia. Jamani nimeshuka. Anamuuliza una nini mkononi? Anasema nina fimbo. Wewe una nini mkononi? Una maombi? Unajua kufunga? Mwingine anasema nikiambia nifunge, na vidonda vya tumbo, sijui nini, nitakufa. Mwingine hapo ukisema tufunge hapa, tukisema kwamba tufunge hapa, mwingine tutakwenda kuwazika hapo.
Wengine hoi hapa, hoi kabisa tukisema tufunge. Na mwingine anafika mahali kwani kufunga ni nini? Yaani unafungaje yani? Unafungaje? Yaani mwingine hapa anashindwa kuelewa, haelewi unafungaje. Una neno? Una nini mkononi? Msharika wa Mafia, una nini mkononi? Wewe unayenisikiliza una nini mkononi? Sio kulia tu, unalia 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 nini? Hakuna kulia, tunasonga mbele. Una nini mkononi? Nina neno mkononi, limeshiba kwenye moyo wangu, ninatafakari usiku na mchana, ninasoma neno la Mungu, nimeshiba neno la Mungu.